Yeah.
Kabisa.
Yeah.
Tunajua tuna ma celebrities wengi, eh? Tuna wasanii, watu wana majina ambao wanaweza kufanya vitu vikubwa, lakini tunaona wengine hawatumii majina yao vizuri, labda kufanya katika wanaharakati, kusaidia jamii, ama labda yani kuleta, wanasemaje, positive change.
Yeah. Yeah. Mm. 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 Yeah.
Hao nao vipi, unawaweka katika kundi gani? Kwa sababu tunaamini msanii ama ukishakuwa mtu maarufu wewe ni kioo cha jamii na tuna expect wewe ulete mabadiliko, lakini kwa wengine imekuwa kama ni tofauti hivi.
Exactly. Mm. Well, nitawaambia watu kitu kimoja. Kama ninavyosema mimi ni mwanaharakati, mimi ni mtu mkweli, sina beef na yoyote, I just do for love.
Yeah.
Unajua the problem is kwenye industry yetu sisi watu hawaelewi kitu kimoja. Kuna mwigizaji alafu kuna msanii. Na nitatoa difference hizi kwa maana.
Okay.
Mwigizaji ni nani? Mwigizaji ni yule ambaye anaigiza igizo. Yani for example, wewe you are just an actor, you love acting. Umenielewa eh? Kwa hiyo utaambiwa bana, hebu tuonyeshe hapa wewe umefiwa na mamako. Utakachokifanya utaigiza kulia kufiwa na mamako.
Kama mfiwa.
Which mtu mwingine anayetazama nje ataona wewe unaigiza kufiwa na mamako, sio kwamba umefiwa na mamako. Lakini msanii ni yule ambaye anaishi kwenye igizo. Na the reason ya ile kuitwa igizo ni kwamba kinachotokea sio kweli, lakini wanaokicheza wakiishi kuwaaminisha watu wengine anachokiona ni ukweli.
Ni kweli.
Kwa maana kwamba baba anamfokea mtoto, anamfukuza nyumbani, yule baba sio baba halisi wa yule mtoto, na mtoto sio mtoto halisi wa yule baba. Lile ni igizo. Lakini wanachotakiwa kukionyesha ni baba afeel kama yeye ndio baba anamfukuza mtoto, na mtoto afeel kwamba yule ni mtoto anafukuzwa na baba.
Ndo baba.
Umenielewa?
Yeah.
Sasa kinachotokea kwetu sisi wengi ni waigizaji, na ni waigizaji ambao wameingia in survival terms. Na survival terms nikisema hivyo namaanisha nini? Ni watu ambao hawakubali maisha yao halisi. Imagine mtu amekataa reality yake kwamba anaishi uswahilini, labda hajatoboa kwa anavyoamini yeye, anatamani maisha fulani. Kwa hiyo hana, umenielewa, na ile taaluma ya kuyafikia pia probably hana, umenielewa eh?
Ambao hana.
Kwa hiyo anachokifanya ni nini? Anaingia kwenye sanaa kwa sababu sanaa haulizwi vyeti kama sehemu nyingine kwenye udaktari au kwenye biashara au uhasibu. Huku huulizwi vyeti, wewe ukichekesha watu mara mbili umepita. Si umenielewa eh? Kwa hiyo what happens is,
Kimi, unachelewa nini my dear? Kumbe now it's easy like that.
umenielewa eh? So unakuta mwisho wa siku mtu anaamua kuandika, anaamua sasa kuandika kwa sababu si mtu yote anaweza kuandika. Anaandika, lakini anachokiandika ni yale maisha ambayo yeye anayatamani kutokana na yale ambayo ya kwake halisi ameyakataa. So that is why atakuja na story kwamba yeye ni mwanafunzi wa chuo ikiwa hajai soma chuo, atasema yeye ni profesa ikiwa hajawahi kuwa profesa, ili mradi tu kwamba anajua kwenye seti anaweza kula baga ambayo hawezi kuila mtaani.
Kufika chuo.
Si umenielewa eh?
Anaendesha gari ambalo hana.
Kwenye seti anaweza kuendesha gari, yani ataishi yale maisha ambayo ni fantasy kwake. Wanachosahau ni kwamba unapoenda kumcheza profesa kwenye screen, maana yake profesa anatakiwa ashawishike kwamba yule anayechezwa ni mtu wa maisha yake. Na uprofesa sio suti, udaktari sio mavazi, it's the IQ. Umenielewa? Yaani kuna mtu akizungumza unajua huyu ni profesa, huyu ana kiwango fulani cha nini. Sasa kwetu sisi ndio maana tunashindwa hata kwenye sinema mtu kutokea akasema nataka nitengeneze filamu ambayo inataka kuelezea matatizo ya ugonjwa wa moyo mkubwa. Nani ataongea hiko kitu? Hakuna. Ndio maana leo hii industry yetu inazorota kwa sababu watu wanatumia fantasies kuliko real life. Na ili usapotiwe maana yake you have to support real life kuliko fantasy. Yaani leo hii mwanasiasa amekaa anatazama sinema ya Bongo Movie inamuonyesha challenges za siasa ambazo yeye anapitia na kumpa ufumbuzi, kama tunavyoangalia sinema za nje.
Yeah.
Unakaa unaona government, yes.
Kitu ambacho anaweza akarelate kabisa.
Na kesho ukimfuata kwa sababu ulishamuonyesha kitu ambacho kinaweza kubadili maisha yake, yuko ready to invest.
Yeah.
Leo hii sisi wanao invest kwenye sinema zetu sisi kiukweli kabisa ni watu ambao probably wanaotupenda sana ni mama baba wa nyumbani, wasichana wa kazi,
Yeah.
Wadada kazi.
yani watu ambao wanafanya business za kawaida.
Yeah.
Lakini imagine kwa nini wale wanatupenda? Kwa sababu wao hawajui maisha ya profesa. Kwa hiyo wanaamini yule profesa unayemcheza ndio alivyo.
Ndivyo alivyo, lakini mtu ambaye anamjua profesa au profesa mwenyewe pia hawezi kukubali.
So they believe. Exactly. Ndio maana unasikia watu wengi ambao wako kwenye level fulani za uelewa wanakuambia we watch so much Netflix sisi. Umenielewa eh? Yaani wale wenye uelewa is like they know kwamba sitajifunza kitu hapa, kwa sababu wale walioshika ile wanashindwa kuelewa kwamba maana kuwa kioo cha jamii ni kwamba lazima uwe kichwani una taaluma ya kuwafanya watu waamini unachokicheza, kwa sababu kesho wapo watu watakiishi au kukiiga, kitawajenga au kiwabomoe. Kwa hiyo leo hii sisi wasanii ndio tumebeba tambara la kuonyesha tunabomoa jamii kwa kiasi kikubwa, kwa sababu hatuna hiyo knowledge. Tunaishi fantasy, ambayo fantasy leo mtoto wa kike yote, mfano sinema zetu sisi hamna sinema unaweza kukuta zetu za Bongo Movie Mtoto wa kike ametusua bila kukutana na mwanaume mwenye hela. Na unafikiri ni plot inaachwa vipi kwa mtoto wa kike anayetazama ile sinema miaka na miaka?
Nasema kweli hapa.
Kwamba siwezi kutoboa mpaka nipate mwanaume mwenye
Hii hapa eh, Kimi.
You
Kimi, hii kweli big time.
hela.
get my point?
Na sio jambo hilo tu, mambo mengi sana yamekuwa naigizwa ambayo ukileta mtaani huku sasa inawajenga watu kwenye mtazamo ambao kumbe sivyo ambavyo
Yeah. Inajenga picha kwamba that's the reality, kwamba hii ndo njia ambayo anatakiwa.
Umenielewa? Kwa hiyo leo mzazi anasema mwanangu anavaa ovyo sana, ni kwa sababu kamuona yule msichana siku alivyovaa.
ilipaswa.